Katika usiku wa Afa Fashion bana, tumekutana na mrembo mwenyewe, one and only queen Neyla. Mambo kama kaa hivi, huu upole ambao tunaona hapa ni mbele ya kamera au katika maisha yako kila siku ni mpole?
Poa. Maisha haya maisha yangu ya kawaida.
Yeah, kila siku. Umejisikiaje kuwepo hapa katika usiku wa leo?
Nimejisikia furaha, tumefanya, tumemaliza, tunashukuru Mungu sasa hivi tumevua yale manguo tunapumua.
Yeah.
Yep.
Sasa kwa nini tumevua nguo wakati tulikuwa tumependeza, Neyla?
Inabana, zile ni nguo za fashion. Fashion ishaisha. Tunarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Ndo haya sasa.
Kuna muda nilikuwa naona kama vile una hema kwamba hadi maji
Nilikuwa kwenye maisha yangu ya kawaida kuishi.
ya kawaida. Hivi inakuwa ni ngumu kiasi gani kuadapt maisha kama haya ambayo kwa sisi ambao tumekulia Uswahilini unajua hatujazoea au hatujazoea kuyaishi kabisa. Inakuia ugumu kiasi gani?
Ni ngumu lakini inabidi tu uzoee kwa sababu tayari ushaingia kwenye hayo maisha. Kwa hiyo hakuna cha kufanya, inabidi tu uzoee hayo maisha.
Zoea hayo maisha. Hivi fashion unajua ni muonekano, na kwa upande wako wewe kama comedian, muonekano ushai kukupa madili ambayo hukuwahi kutegemea kama utapewa, na pia muonekano ushai kukunyima madili ambayo ulikuwa unatamani kuyapata?
Nahisi ndo nimeanza. Kwa hiyo tutegemee matunda makubwa kwa sababu ndo nimeanza. Kama nimeanza nimeshaanza kuonekana hivi, mimi sitaonekana sana. Mimi video zangu za fashion zinaangaliwa sana na watu wa nje na wengi wananipongeza sana. Na mara nyingi mimi ninapofanya fashion siangalii Tanzania. Mimi ni mtu ambaye nawaza mbele sana. Kwa hiyo huwezi kunikuta nafanya kitu tu kwa sababu nafanya. Nafanya kwa sababu kuna sehemu nimelenga kufanya iko kitu kwa.
Lakini umekuwa ni comedian ambaye huonekani sana kwenye matukio ambayo wenzako labda huwa wanakuwepo wanatokea. Pengine kwa sababu gani Neyla yuko hivyo?
Kuna sehemu hutakiwi kuwa, kuna sehemu unatakiwa uwe. Sehemu ambayo sio ya muhimu usiwe.
Usiwe. Hata kama umepewa mwaliko.
Hata kama ni mwaliko. Kuna sehemu ambayo unaona hii sehemu nikitokea fresh, hii sehemu nikitokea sio fresh. Sio kila sehemu lazima uwepo. Sometimes unatakiwa ujibrand kulingana na mazingira. Mazingira yenyewe ndo hayo kwamba unaangalia haya mazingira unaenda kwangu yako sawa, yako sawa it's okay. Hayako sawa, hayako sawa, siwezi kwenda.
Bana, Kiredio pale alipanda na mtu wake, UK alipanda na Mwantobe, lakini wewe mwana Mulki kidogo ulikuwa umepanda peke yako peke yako. Nikajiuliza, hivi ndoa sisi kwetu lini?
Unitangazie hii na kutuma, nenda kawaambie wanaume. Mimi ni comedian ambaye naongelea sana wanaume kwa sababu naongelea sana, naongelea kwa engo ya kuwa kashfu, lakini sio maanishi kwamba ni maisha yangu ya ukweli. Mimi ni mtu ambaye natamani sana nipate mwanaume. Niko single na nikiongea hivi mpaka muda mwingine ninaumwa.
Natamani. Unaumwa.
Kwa sababu sina mahusiano, sina mwanaume.
Maskini.
Unanielewa? Kwa hiyo natamani sana, yani ajitokeze tu niwe naye. Yani kuna ile unakuwa hadi afu unatamani kwamba nipate mtu aniguide au niwe naye hivi nifanyeje. Wewe ushawahi kuniona? Ushawahi kuniona nipo kwenye mahusiano au hata mtu yoyote anasema mimi Neyla nakupenda?
Na ni mzuri.
So, no, wapo, lakini niseme kwamba watu wanaokuja ni wale watu ambao wanakuja kwa status. Sasa atokee mwanaume ambaye anajua mimi Neyla nikiwa naye, and kitu ambacho pia nimegundua ni kwamba wanaume wengi wanaamini kwamba Neyla ana akili. Like, akija ndo anagundua hivi kumbe una akili kiasi hiki. Kwa hiyo waje wanifanyaje? Waje wanijaribu, wanitongoze.
Wakutongoze. Haya poa, asante.